Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu zanguni popote pale mlipo, tupo Dar es Salaam nchini Tanzania. Alhamdulillah, kama mnavyoona tupo hapa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi adhim, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameupa utukufu mkubwa sana. Ndani yake imeteremka Qur'an, ndani yake kuna usiku wa cheo, ndani yake kuna msamaha, ndani yake kuna rehma, ndani yake kuna kupewa certificate ya kuingia peponi na kutolewa, yani kuachwa huru na moto wa Jahannam. Kwa hiyo ndugu zanguni, alhamdulillah, katika ibada hiyo ya mwezi wa Ramadhan vile vile tupo hapa kugawa vyakula hivi kwa familia 262 alhamdulillah kwa siku ya leo. Kama mnavyoona vyakula hivi ndani yake mkiwa kuna kilo 5 za maharage na vile vile kukiwa kuna kilo 2 za sukari na vile vile kuna kilo 5 za unga wa sembe na vile vile kuna kilo 25 za mchele ndani ya gunia hili na vile vile kuna lita 3 za mafuta ya kupikia. Alhamdulillah, ndugu zanguni, chakula hichi watu wanaenda kupata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hebu fikiria wewe umemfuturisha Muislamu mwenzako, ujira mkubwa kiasi gani utapata. Mwenzako amefunga, manake siku nzima amekaa na njaa, anakuja kufuturu ile iftari anapata ambayo wewe umeichangia. Hebu fikiria Allah Subhanahu wa Ta'ala ujira ambao anakupa. Kwa hiyo ataenda kula chakula hichi kwa ajili ya futari na vile vile kwa ajili ya daku katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zanguni, tunawashukuru sana wale wote ambao tunashirikiana katika taasisi ya Khidmatul Umma kuhudumia jamii. Kama mnavyojua, jamii mahitaji ni mawili, kimwili na kiroho. Mwenyekiti wetu Sheikh Arif Suria almaarufu Sheikh Arif Tanzania hutuelezea maana yake kuhudumia jamii. Jamii na mahitaji mawili, ya kiwiliwili na ya kiroho. Ya kiwiliwili ndio vyakula kama hivi wanahitajia watu ili aweze kuishi, ili mwili wake ukae vizuri lazima apate chakula kizuri, lazima akae katika nyumba nzuri. Pia vile vile watoto yatima wanasimamiwa, madrasa mbalimbali unakuta chakula kinapelekwa kwa sababu ya mwili. Na vile vile huduma au mahitaji ya kiroho unakuta ni ibada zinatakiwa zifanyike ili roho ikae vizuri. Misikiti inajengwa, watu ndani yake wanasoma Qur'ani, wanaswali, chakula cha roho. Kwa hiyo ndugu zanguni, alhamdulillah, taasisi hii inafanya kazi kubwa nchini Tanzania na vile vile duniani kote inafanya kazi kubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe wale wote ambao wamechangia kwa hali na mali, na vile vile bila ya kumsahau mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, ambaye mashallah kutokana na kazi nzuri anayofanya nchi imekaa kwa amani, nchi iko vizuri na mambo yanaendelea vizuri, nchi inazidi kuendelea. Na vile vile mufti wetu, baba yetu, mlezi wetu Sheikh Abubakar Zubair bin Ali bin Bwana, ambaye alhamdulillah siku zote anakuwa mstari wa mbele katika kuelekeza taasisi ya Khidmatul Umma kuwafikia wanyonge. Kwa hiyo nawashukuru sana wote, jazakumullahu khair wa ahsanul jaza fi darain. Khidmatul Umma, tuhudumie jamii.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nashukuru kwa msaada wenu wa chakula wa kilo 25 za mchele, kilo 2 za sukari, kilo 5 za sembe na kilo 5 za maharage na lita 3 ya mafuta. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naishukuru kwa msaada wao wa kutusaidia sisi ambao tusiojiweza kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nashukuru Allah walipe, na wito wangu pia na wale ambao wanaojiweza watusaidie pia tusiojiweza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.